Atakuja atatusalimia, alafu kisha ataendelea. Mwenyezi Mungu Baba Mtakatifu, upo na utaendelea kuwepo. Utuhudumie sasa, utuhudumie tangu asubuhi, na hata nafasi tuliyokupa Roho Mtakatifu umetuhudumia. Endelea kutuhudumia Bwana kwa neno lako tena. Tumie mtumishi wako tena kama chombo. Tuko tayari Mungu utaendelea kutuhudumia. Hatujachoka, tunakusubiri tena. Yaliyosazwa tangu asubuhi uyafanye wa mwili tena. Mtumishi wako namkabidhi mikononi mwako Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen. Piga makofi kwa Yesu wakati mzee wetu mzee Sukari anakuja. Piga makofi tena kwa Yesu.
Naomba tukae. Haleluya. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Tupungiane mikono hewani. Haleluya. Amen. Ninao furaha kubwa sana kusimama mbele yenu kwa mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa limependeza. Hongereni sana jamani. Haleluya. Mimi ni mara yangu ya kwanza kuabudu kwenye hili kanisa. Haleluya. Nirekebishe kusema. Ni mara yangu ya kwanza kuabudu kwenye hili jengo. Haleluya. Wakati ninasafiri niliondoka kabla hatujahamia hapa. Ndio wiki hiyo hiyo nilivyoondoka na ibada ya kwanza ndio ikafanyika mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Mungu amefanya mambo makubwa, tumpe Mungu utukufu. Haleluya. Amen. Kiukweli niliwamisi sana. Nilikuwa nawakumbuka mno. Wangapi hawanifahamu kabisa? Labda nijitambulishe. Nyosha mkono ambaye hunijui kabisa. Nyosha mkono juu kabisa. Wengi. Ambao wananifahamu ni wangapi? Nyosha mkono. Amina. Wanawakaribia nusu ambao hawanijui. Kwa hiyo inaonekana kanisa limepata wageni wapya wengi. Bwana asifiwe. Tumpe Mungu makofi kwa hilo. Haleluya. Haleluya. Kwa wasionifahamu, mimi naitwa Mwalimu George Vincent Sukari. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtoto wa hapa. Haleluya. Wageni wanaweza kuwa wananishangaa shangaa. Mimi ni mwenyeji zaidi yenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli ninavyosema nilikuwa nimewakumbuka mno. Ingawaje ni kama vile tulikuwa pamoja. Zakaria, kazi unayoifanya ni njema sana. Mungu akubariki zaidi na zaidi na zaidi. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kila kilichokuwa kikitokea hapa nilikuwa nakiona. Haleluya. Ibada zote nilikuwa naziona, semina zote zilikuwa zinafanyika nilikuwa naziona, na wageni wote waliokuja kuhubiri hapa nilikuwa nawaona. Haleluya. Kwa hiyo tulikuwa pamoja. Matukio yote, harusi zote zilizofanyika mimi sipo, niliziona. Haleluya. Mungu awabariki sana maharusi. Lea mwanangu, Mungu akubariki na mume wako. Kijana wangu pale mhubiri vizuri Kiingereza, hongera wewe na mke wako. Festo kijana wangu, hongera wewe na mke wako. Na kina nani wengine wamefunga ndoa hata nimeshasahau. Haleluya. Mungu awabariki sana. Jamani, mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe sana. Haleluya. Basi tunayo siku tena nyingine njema kwa leo ambayo Mungu ametupa. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu katuhudumia tangu asubuhi, ibada ya Kiingereza, na nimebarikiwa sana na ujumbe wa leo, mhubiri wetu. Mungu akubariki sana na mkalimani wetu. Bwana asifiwe. Kiukweli mimi ule ujumbe leo wazungu wanavyosema umenitouch kabisa. Ingawaje wengine mnaweza msielewe, mhubiri alikuwa anahubiri taratibu, lakini kama ulikuwa unamfuatilia, amehubiri kuhusu kitu kinaitwa goodness au wema.
Haleluya. Nikakumbuka niliwahi kugusia kipindi fulani somo hilo kwa uchache sana, lakini leo nimeongezewa nyama zaidi. Alisema hilo somo utanipa nilichimbe zaidi. Unajua sisi walimu tukisikia kitu kizuri tunakifuatilia ili niongeze nyama zingine iwe nondo ya hatari. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Lakini pia nimebarikiwa mno kuona kwamba ibada ya Kiingereza inazidi ku advance, inazidi kuendelea. Haleluya. Na mimi kila mara nilikuwa naulizia, jamani, ibada ya Kiingereza vipi? Ah, inaendelea tena sasa hivi iko moto. Wahubiri wameongezeka. Mama mchungaji, Mungu akubariki. Mpeni makofi mama mchungaji. Nikaambiwa mama mchungaji siku hizi anasimama na mwaga ung'enye wa hatari. Natamani na mimi nijifunze kwako. Mungu akubariki sana mama. Haleluya. Kwa hiyo nimefurahi mno, nimefurahi mno. Haleluya. Basi nisiendelee sana, tuweze kuangalia sasa ujumbe wetu wa leo. Mungu anataka kusema nini? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini niseme kwamba Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Nilikuwa najaribu kuufuatilia tangu tulipoanza ibada, hasa kwenye kipindi cha sifa, kipindi cha kuabudu na kipindi hiki cha Roho Mtakatifu, kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Nikajikuta kwamba ujumbe ambao nimeuandaa unafanana fanana na matukio yote yaliyopita. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa mimi ni kama nakamilisha tu, lakini ninaamini Roho Mtakatifu ametenda mambo makubwa, na kile ulichoomba amini kwamba Mungu atakwenda kutenda mambo ya ajabu. Haleluya kabisa. Basi hebu tufungue neno la Mungu kutoka katika Waefeso 3:20. Halafu mwingine atafungua Yeremia 1:12. Waefeso 3:20, baadaye utafungua Yeremia 1:12. Efeso 3:20, labda nisome tu. Biblia inasema hivi, sikiliza kwa makini. Basi atukuze yeye aweze kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Narudia tena. Basi atukuze yeye aweze kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Haleluya. Angalia Yeremia 1:12.
Biblia inasema, ndipo Bwana akaniambia,
Bwana akaniambia,
utaona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
kwa maana ninaangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Huyo ni Mungu anaangalia neno lake apate kufanya nini? Kulitimiza. Huku nyuma anatukuzwa kwa sababu yeye hutenda mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayowaza au tunayoomba, kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Huyo ndiyo Mungu ambaye anazungumza habari zake sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anafanya mambo makubwa zaidi ya yale tunayoomba au kuyawaza? Unajua kuna wakati unaweza kuwa unaomba, yaani Mungu akaja kufanyia mambo makubwa mno zaidi ya yale uliyoomba, yaani mpaka akili yako inahama, kama akili yako inachanganyikiwa, yaani ukabaki kusema acha Mungu aite nini? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu ni mkuu mno kuliko kitu kingine chochote. Yeye anauweza zaidi ya mwanadamu na kitu kingine chochote. Nasema anauweza, sio uwezo. Unajua kuna uweza na uwezo. Uwezo una mipaka, una kikomo. Uwezo ni wa mwanadamu, lakini uweza hauna mipaka na wala hauna kikomo. Kwa hiyo uweza ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa sababu wewe mawazo yako yanaweza kafika mwisho, huo ndio uwezo wako, lakini uwezo wa Mungu hauna mwisho. Lakini pia mawazo yake yako juu sana kuliko mawazo ya mwanadamu. Lakini pia njia zake anazozitumia katika kutenda kazi ni tofauti sana, ziko juu sana, ni nyingi sana, hazina idadi, hazina mwisho. Lakini mwanadamu ana njia ambazo zinaweza zikafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akili ya mwanadamu inapofika mwisho, hapo Mungu ndio anaanzia. Yaani unapokuwa umefika mahala umekata tamaa, Mungu ndio anaanza sasa ili athibitishe uwezo wake, adhihirishe uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu wetu huyu ni mkuu mno, sio mkubwa, ni mkuu. Kuna tofauti ya ukubwa na ukuu. Ukubwa una mwisho, lakini ukuu hauna mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye atabaki kuwa ndiye wa kutegemewa kuliko kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya mambo makubwa ili kuthibitisha nini? Neno lake. Haleluya. Hafanyi nje na neno lake jinsi alivyoahidi. Maana kama tulivyosoma, anaangalia ili kulitimiza neno lake. Kila ambacho Mungu amesema, kila ambacho Mungu ameahidi, hicho ndio anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tunaweza kupeleka mahitaji yetu mbele za Mungu, lakini Mungu asifanye kulingana na mawazo yetu. Sasa hayo yanakuwa ni mapenzi yetu, lakini Mungu anakuwa na namna yake na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unapoomba hitaji lako mbele za Mungu, hebu angalia Mungu anasemaje kwenye neno lake. Mungu ameahidi nini kwenye neno lake? Mungu atathibitishaje neno lake? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fanya hivyo ili Mungu apate kulitimiza nini? Neno lake. Fungua Ibrania 4:12. Tuliangalia hili neno la Mungu likoje. Ibrania 12 lisomea hapo.
Ibrania 4
12.
Biblia inasema,
Ehe.
maana neno la Mungu li hai,
Neno la Mungu li hai, lina nguvu
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili,
zaidi ya upanga ulio na makali upande mbili,
tena la choma hata kuzinganya nafsi, kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake.
linachoma hadi kuzigawanya nafsi. Neno la Mungu linapohubiriwa kwa usahihi, lazima likuguse, lazima lichome moyo wako. Haleluya. Unakumbuka kina Petro wakati anahubiri katika kipindi cha Matendo ya Mitume, alipohubiri Injili, Biblia inasema kwamba watu wakachoma mioyo yao. Haleluya. Mpaka wakauliza, basi tutendeje? Akawaambia, mnapaswa kutubu ili mpate ondoleo la nini? La dhambi. Neno la Mungu linapohubiriwa kwa usahihi, lazima liguse moyo wako, lazima liguse maisha yako, lazima lichome moyo wako. Malizia.
Tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Liko jepesi mno kuyatambua makusudi ya moyo. Kwa nini? Wewe ambaye umekuja mahali hapa leo, wakati mwingine unaweza ukakaa ukasikiliza ujumbe ambao Mungu amekusudia, likayafunua kabisa maisha yako, likakufunua kabisa siri zako zote, mpaka unaweza kusema jamani, hili neno la leo mimi kwangu lilikuwa la kwangu, limenigusa mno. Wakati mwingine mhubiri anaweza kuwa anahubiri au anafundisha mpaka unasema jamani, utafikiri kaambiwa na mtu. Kwa ni jepesi kuyatambua mawazo ya nini? Ya moyo. Haleluya. Hilo ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu sasa huwa analituma neno makusudi kwa ajili yako ili kukuponya na maangamizi. Kama Zaburi ya 107 inavyosema mstari wa 20. Neno la Mungu, Zaburi ya 118 inasema kwamba ni taa ya miguu yangu. Ina maana neno la Mungu liko ndani yako, hilo ndio litakuongoza. Unakuwa unakumbuka. Ukienda kinyume neno la Mungu unakumbuka sasa, lakini neno la Mungu limesema hivi. Lakini neno la Mungu linakurudisha, linakuongoza.
Ndio maana Biblia inasema kwamba neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yako. Unapaswa kujaa neno la Mungu ili uishi maisha ambayo yana ujasiri na ni makamilifu mbele za Mungu. Kwa sababu bila neno la Mungu utayumba na utakwenda mahala ambapo sio sahihi. Ndio maana maandiko yanasema kwamba watu wangu wanaangamizwa wakosa nini? Maarifa. Watu wengi hawana maarifa ya neno la Mungu, na ndio maana shetani amepata nafasi kwenye maisha yao. Unafikiri ni kwa nini Yesu alimshinda shetani pale jangwani? Alimshinda shetani kwa sababu alikuwa amejaa neno la Mungu. Kwa sababu shetani huyo huyo, Biblia inasema anajifananisha na malaika wa nuru. Shetani huyo huyo anaweza kuja kwako kama malaika wa nuru. Analijua vizuri sana neno la Mungu shetani kuliko unavyoweza kufikiria. Anajua maandiko yote. Kwa hiyo anaweza akacheza na akili yako kutumia Biblia. Haleluya. Kama hujajaa neno la Mungu utayumba na utatenda dhambi, lakini kupitia udanganyifu wa maandiko. Maandiko yanasema kwamba andiko huua, lakini roho hufanya nini? Huhuisha. Kuna watu wengi wamepotea kupitia nini? Maandiko. Lakini kama umejaza maandiko mengi ndani yako, huwezi kuyumba. Haleluya. Mithali 30 mstari wa 5. Mithali 30 mstari wa 5. Soma hapo. 30 Mithali mstari wa 5 mpaka wa 6.
Nasema kila neno la Mungu limehakikishwa,
Kila neno la Mungu limehakikishwa.
yeye ni ngao ya wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu akaonekana u mwongo.
Inatosha. Unaona? Kwa neno la Mungu hili linalohubiriwa na ambalo limeandikwa kwenye Biblia limehakikishwa na limepimwa na kuchujwa. Kwa hiyo neno la Mungu ni amina na kweli. Neno la Mungu, Biblia inasema katika Yeremia 23 mstari wa 29, inasema kwamba neno la Mungu ni moto. Haleluya. Kwa hiyo kama tulivyosema, neno la Mungu li hai, linatenda kazi. Ukilitumia kwa usahihi, neno la Mungu linatenda kazi. Haleluya. Ndio maana huwa tunatumia neno la Mungu hata katika maombi. Ukisoma katika Ufunuo ile sura ya 12, ile sura ya 12 mstari wa 11 inasema kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Unaona? Kwa hiyo unamshinda shetani kwanza kwa sababu damu ya Yesu ilitukomboa, lakini pia neno. Unamshinda shetani kwa neno. Humshindi kwa maneno, unamshinda kwa neno la Mungu. Ndio maana hata katika kuomba unatakiwa uwe unanukuu maandiko, unanukuu neno la Mungu limezungumza nini kuhusiana na kile unachoomba. Haleluya. Ikibidi unapokuwa unaomba taja na maandiko kabisa ili umbane Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana amesema mimi sio mwanadamu hata niseme uongo. Kama neno lako limesema hivi itakuwa ni hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ukimbana kwenye neno lake hachomoki. Haleluya. Yaani kuna kumbana Mungu kwenye engo jinsi alivyoahidi kwenye neno lake, na lazima Mungu atatimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama imefika mahala unahitaji au una shida kubwa ambayo imezidi akili yako, imezidi uwezo wako, mwambie Mungu, fanya njia mahala pasipo njia. Mungu lazima atafanya njia, kwa sababu ameahidi kwenye neno lake kwamba yeye hufanya njia mahala pasipo njia. Kwa nini afanye njia mahala pasipo njia? Mfano mmoja ni Israeli walipokuwa wakitoka Misri kwenda Kanaani, lakini baadaye maadui wakawa wanafuatilia wa Misri, wakawa wameweka kambi kando ya bahari ya Shamu. Baada ya kuangalia nyuma, wakaona maadui wanakuja, wakaanza kumlilia Musa, wanamwambia ni bora ungetuacha kule Misri tukafa kuliko kuja kufia hapa. Tazama sasa tunakwendaje Kanaani? Mbele kuna bahari, huku nyuma milima, huku kushoto milima, na nyuma maadui wanakuja. Wakajua sasa wanafia pale pale, kwa sababu hakuna jinsi. Katika akili ya kibinadamu Kilikuwa hakuna kukwepa. Musa akamgeukia Mungu. Mungu akamwambia, kwa nini unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Sasa unasongaje mbele? Kuna bahari, unapitaje kwenye bahari? Ndipo Musa akapata ujasiri sasa. Akawaambia, simameni mkauone wokovu wa Bwana. Hawa Misri mnaoona hivi leo hamtawaona tena milele. Unajua katika akili ya kibinadamu ni ngumu. Wanakuja na magari ya vita na silaha za vita. Sisi hatuna silaha. Mbele bahari, kulia milima, kushoto milima. Musa akainua fimbo yake. Ndio maana tumesoma andiko linasema kwamba Mungu hufanya mambo ya ajabu mno kuliko tunayoomba au kuyawaza. Hawakuwaza kama njia itakuwa katikati ya bahari. Alipoyapiga maji, bahari ikagawanyika, pakawa na nchi kavu katikati. Akamwambia, piteni hapa. Unaona ni maajabu makubwa kugawanya bahari. Yaani kama hapa Kigamboni, unaenda Kigamboni kule mbele, halafu mtu anapiga fimbo, yale maji yanagawanyika, yanakwenda huku, yanakwenda huku, halafu pale katikati panakuwa ni mchanga tu, watu wanapita. Ni uwezo wa Mungu ambao unapita akili za kibinadamu. Unapita akili za kibinadamu. Ndivyo Mungu anavyofanya mambo makubwa. Hapa mchungaji alikuwa anasisitiza kwamba peleka hitaji lako mbele za Mungu. Hakuna jambo gumu ambalo Mungu hawezi. Katika lile gumu ambalo unaona kwamba wewe umefika mwisho, Mungu atafanya kubwa zaidi. Mungu atafanya njia. Amini hivyo, kile ulichokitamka Mungu atafanya njia. Tarajia muujiza. Mwambie mwenzako, tarajia muujiza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ngumu kuamini. Mnakumbuka wakati huo Israeli walikosa maji jangwani, wakaanza kumlilia na kumlalamikia Musa. Lakini unajua maji yalitoka wapi? Kwenye mwamba. Kwenye mwamba, jabali jiwe kama hilo. Musa alipiga jabali kwenye mwamba yakatoka maji. Sasa mwamba unatoaje maji? Yametoka wapi? Ni uwezo wa Mungu ambao unapita akili ya kibinadamu. Mungu anatenda makubwa ili uthibitishe kwamba yeye ana uwezo. Haleluya. Tatizo lililonalo ni dogo sana. Shida ulionayo ni ndogo sana kwa Mungu. Ni vile tu kwa sababu hujui uwezo wa Mungu. Haleluya. Lakini ukitoka nafasi ukakaa pembeni ukamwachia Mungu atende kazi, utaona maajabu. Lakini angalia neno lake linasemaje kuhusiana na shida yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati mwingine katika maombi huwa tunatumia muda mfupi sana kwenye maombi, maombi yanakauka, si ndio? Kwa sababu huna nguzo ya kushikilia ili uendelee kuwa na maombi mengi. Lakini kama umejaza neno la Mungu kichwani, maandiko yako kibao, yaani wewe utakuwa unatiririka tu. Ukitoka andiko hili unanukua andiko hili. Utaanza kusema imeandikwa, tutamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu, naomba ukaitumia damu ya Yesu kumshinda shetani. Sasa unaanza kutaja damu ya Yesu. Kama umesoma maandiko mengi kuhusu damu, utakuwa unahama andiko hili linahusu damu. Damu inayo mema, damu inayosamehe, damu inayokomboa. Unaenda unatiririka tu, unakuja tena na kwa neno la ushuhuda wao, unaangalia neno la Mungu linasemaje. Neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni nyundo, neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Unaanza kutiririka, unahama hapo, unaenda kwenye ahadi zingine za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ya kuwa na maandiko mengi ni kuwa na nguvu pia ya kuweza kutenda mambo makubwa, kwa sababu unamgusa Mungu kwenye ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano unaomba ulinzi, unaomba ulinzi. Je, andiko gani linalohusu ulinzi ambalo umelinukuu? Umenukuu andiko gani? Angalia maandiko yanayohusu ulinzi. Angalia maandiko ambayo Mungu ameahidi kukulinda. Unaweza kusema tunalindwa na nguvu za imani, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, si ndio? Hiyo ni andiko ambalo Mungu ameahidi kwenye neno lake. Ukisoma katika Zekaria 2:5 amesema atakuzunguka na ukuta wa moto. Unanukuu hayo maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna raha ya kuyajua maandiko mengi na jinsi ya kuweza kupeleka hoja zako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika uponyaji, mdai Mungu kwenye uponyaji, Mungu ameahidi nini?
Akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Mungu ameahidi mambo mengi. Mungu ameahidi ahadi nyingi kuhusu uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata unapokuwa katika kuomba sasa, unaanza kuomba, unanukuu, Mungu umesema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafungulia. Tena Mungu umesema niite nami nitaitika. Unakuwa unanukuu hata maandiko. Mathayo 7:7 Biblia inasema ombeni mtapewa. Ukienda katika Yeremia 33 mstari wa 3 unasema niite nami nitaitika na nitakuonyesha mambo makubwa usiyojua. Mungu ninakuita sasa, ninajua unasikia, ninajua sikio lako si zito utashinda kusikia, maana wewe sio mwanadamu hata useme uongo. Unambana Mungu kwenye maandiko yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukienda kwenye hali ya uponyaji na kukataa roho ya mauti, Mungu amesema sitakufa bali nitaishi. Amesema kwenye neno lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kwenye fedha, mwambie Mungu. Unaomba mali, unaomba fedha. So, Mungu, najua nchi na vyote vijazavyo ni mali ya kwako Bwana. Fedha na dhahabu ni mali ya kwako Bwana. Tena Mungu umesema utanionyesha hazina za gizani zilizofichwa mahali pasiri. Unatiririka kwenye maandiko yanayohusu ahadi za fedha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoingia kwenye vita vya kiroho lazima pia uangalie maandiko yanayohusiana na vita vya kiroho. Haleluya. Amesema katika Efeso 6:12, maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Umesema Mungu katika Waefeso, nami ninaingia katika ulimwengu wa roho kupambana na shetani, kushindana, kupigana vita vya kiroho. Unataja na zile silaha, chapaa ya wokovu, ngao ya imani, dirii ya haki, sijui kweli, sijui, unazitaja zile silaha. Halafu narudi tena kwenye Wakorintho 2:10, nasema katika hizo silaha, silaha zetu zina uwezo wa kuangusha ngome na kuteka kila aina fikra ikapata kumtii Kristo. Unakuwa unahama, unaenda unahama. Kwa nini Mungu asifanye? Kwa sababu Mungu amesema lazima afanye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo umtegemee Mungu ambaye anaweza kufanya mambo makubwa. Ikishafika mahali wewe umefika mwisho, mwambie Mungu, Mungu mimi nimefika mwisho. Maana Mungu umesema kwenye neno lako, amtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatisikia hata wakaa milele. Tena Mungu umesema mimi sasa nimefika mwisho. Umesema amelaaniwa mtegemee mwanadamu amfanye kuwa kinga yake. Sasa mimi Mungu nakuangalia wewe, maana Mungu umesema ya kwamba amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Mungu, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, ambaye mizizi yake imeenea hadi kwenye mto, ambao hata wakati wa hari majani yake hatakauka. Unanukuu imeandikwa katika Yeremia. Haleluya. Mungu lazima afanye. Anajua sasa wewe humtegemea mwanadamu, akili yako imefika mwisho, huyu sasa ameningoja mimi, kwa lazima nifanye. Haleluya. Mwambie Mungu, Mungu nimekukimbilia wewe ili nisaidike milele. Ni maandiko yamejaa katika Zaburi. Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada unaonekana tena wakati wa mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kukuonyesha hiki ili uweze kuwa na maarifa mengine zaidi unapoingia ndani kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu wetu ni mfadhili. Unapofika Mungu unahitaji mahitaji kwamba unataka fadhili kutoka kwa Mungu, angalia maandiko yanayohusu fadhili. Mungu amesema, ameahidi katika neno lake, nitatoa watu kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Mungu amesema utaendea kaskazini toa, kusini leta, mashariki, magharibi. Kuna raha ukiyajua maandiko, yaani unakuwa unatambaa, unatambaa. Yaani unaweza kuomba hata masaa matatu, unabadilisha tu. Ndio maana unakuja kushangaa mbona wengine wanaomba muda mrefu sana, hawakaukii maneno. Ni kwamba maandiko pia yamejaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo wa Mungu ni wa juu mno. Hakuna jambo gumu ambalo asiloliweza Mungu. Hakuna. Yanayokushinda wewe mwanadamu, Mungu ndiye anaanzia hapo, anaweza. Haleluya. Amesema hata Yesu mwenyewe ametufundisha, mkiniomba lolote kwa jina langu mtafanya nini? Mtalifanya. Unaweza kwenda sasa katika jina la Yesu. Kuhusu jina la Yesu, Yesu amesemaje kuhusu jina lake? Hebu soma ile Yohana 14:14.
Biblia inasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. 15.
Inatosha. Tukimwomba Yesu neno lolote kwa jina lake atafanya nini? Atalifanya. Kwa nini tukiomba kwa jina lake atalifanya? Hebu nenda sasa Matendo 4:12.
9.
2:2-9 mpaka 11. Mungu amesemaje kuhusu hilo jina?
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbingu na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Inatosha. Unaona? Kwa nini jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote? Hakuna jina jingine chini ya mbingu ambalo wanadamu wamepewa kwa ajili ya wokovu. Na tukiomba sawasawa mapenzi yake kwa hilo jina, Mungu atafanya, kwa sababu hilo jina lina nguvu. Unafikiri ni kwa nini jina la Yesu linapotajwa mapepo majini yanalipuka? Kwa sababu ndani ya jina la Yesu kuna uweza. Ndani ya jina la Yesu kuna nguvu. Ndio maana likaitwa jina lipitalo majina yote. Unafikiri ni kwa nini katika nyumba za ibada za dini nyingine halitajwi? Kwa nini? Hilo jina likitajwa huko, nyinyi wenyewe mnaelewa, mlipuko utatokea. Wamembatiza wakamwita jina lingine kabisa. Likitajwa Yesu tu, moto utalipuka. Si mnajua wanamhitaji? Mnajua eh? Hawa hivi hawamwiti Yesu, hawamtaji Yesu mle ndani, kwa sababu hilo jina lina uwezo wa ajabu. Ndio maana anasema mkiniomba kwa jina langu nitalifanya. Lina nguvu ya ajabu. Kwa hiyo katika maombi unakuwa unanukuu pia, Mungu umesema jina lako lina uweza, lina nguvu. Tena umesema ya kwamba jina hili ni jina lipitalo majina yote, kila ulimi unakiri na kila goti linapigwa. Unaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sisi Biblia inasema kwamba ni washindi zaidi ya kushinda. Tukifanya sawa sawa na neno la Mungu, Mungu atafanya. Tena atafanya makubwa zaidi ya tunayoyaomba. Haleluya. Ngoja nikupe ushuhuda. Kuna wakati mimi nilipita kwenye mapito magumu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nilikuwa nimeshaijua hii siri ya kwenda mbele za Mungu kwa kumbana kwenye ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nimefanya kila njia. Kuna wakati nilikuwa nahitaji fedha kiasi fulani. Sasa nikafanya njia zangu zote ikashindikana. Nikaanza kutumia watu sasa ninaowajua. Unaongea na huyu, unaongea na huyu, unaongea na huyu, ili kusudi ile siku ikifika niwe nimefanikiwa. Nikapanga watu kama watano hivi. Yaani kama vile naweka mtego, huyu akishindwa nitapata kwa huyu. Kwa hiyo nikawa na uhakika kwamba katika watu watano lazima tu nitapata hiyo hela. Nilikuwa nahitaji kama shilingi 100,000. Lakini wakati huo ninaomba, na nakumbuka siku hiyo usiku niliamka usiku wa manane kuomba. Yaani kama vile sasa nalazimisha wale watu waniwezeshe. Lakini sasa katika kuomba nimesahau pia nimenukuu maandiko kwamba amelaaniwa mtegemea mwanadamu. Unaona, namwomba Mungu lakini bado nampangia wale watu Mungu walazimisha wanipe hiyo hela. Bwana Yesu asifiwe. Niliomba, nilinukuu maandiko kama yote. Nilisema ahadi za Mungu ni balaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa ile hela ilikuwa ni ya muhimu, lazima niifanyie kazi. Tena nilikuwa naenda maeneo kama matatu hivi, kwa sababu kuna watu wengine nimewaahidi, watu wengine nimechukua hela zao na wenyewe wana mambo yao ya muhimu ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukata ile asubuhi, yaani unajua kama kuamka umechanganyikiwa ndio siku hii. Yaani niliamka bila bila. Unajua bila bila? Wangapi nikisema bila bila wananielewa? Sio bila bila ya mfukoni tu, hata chakula ndani hakikuwepo. Nafikiria hata hiyo chai napataje? Chakula cha mchana napataje? Mpaka Hiyo jioni. Sasa ikafika wakati mpaka kwenye saa 5 hivi, wenye hela zao wengine wananipigia simu sasa. Na wajibuje sasa? Sijapata jibu. Mimi mwenyewe nimetumia akili zangu zote, imeshindikana. Haleluya. Nikarudi tena kwa Mungu. Sema Mungu, nimekesha usiku kucha na kudai kwenye ahadi zako. Mimi sasa nimefika mwisho. Sina namna tena. Naomba hapo nilipofika mwisho, Mungu wewe ndio uanzie. Nikakaa kwenye kiti mpaka usingizi ukaanza kuja. Nikaona hapa nazidiwa usingizi, nikaenda nikalala tu sasa. Ile nimelala hivi nikapitiwa na usingizi. Lakini baadaye nikaja nikastuliwa na mlio wa simu. Message imeingia. Nikaiangalia huku na usingizi usingizi. Kuja kuangalia hivi naona kuna message ya Kiingereza. Nitaitafsiri kwa Kiswahili. Inasema hivi: 150,000 T shillings has been deposited into your account. Yaani 150,000 zimewekwa kwenye akaunti yako. Haleluya. Kwanza sikuamini. Hii 150,000 imewekwa kwenye akaunti yangu. Nani ameniwekea? Kwa maelezo zaidi piga namba hii. Nikajaribu kuipiga, haipokelewi. Piga piga, haipokelewi. Piga piga, haipokelewi. Lakini sasa nikaanza kupata hofu tena. Unajua pesa za namna hiyo wakati mwingine makeshia huwa wanakosea, badala ya kuweka kwenye akaunti ya mtu mwingine wanakuwekea wewe. Na nilishawahi kushuhudia mtu mmoja aliyekuwa milioni 5 akazichukua, ilikuwa ni polisi kesi, alikuja akakamatwa. Mimi akaanza kuingia yale mawazo sasa. Haleluya. Najua hapa, lakini nikasema ngoja tu, nikajaribu kuhakikisha kwa wakala. Nikaenda kwa wakala nikasema, mashine yetu ni mbovu bwana. Nikachukua ile kadi. Lakini sasa ile kadi nimeacha kuitumia miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ime expire. Na ile akaunti sijawahi kuingiza hela sio chini ya miaka 4. Kwa hiyo imekuwa dormant. Nikisema dormant, watu wanaohusika na mambo ya fedha wanaelewa. Yaani haifanyi kazi. Sasa nikajiuliza akaunti yenyewe siitumii. Ni nani sasa ataniwekea kwenye? Kwanza kulikuwa hakuna uwezekano kwa sababu kwanza akaunti yenyewe ilikuwa ni ya benki ya nje. Sasa ni nani ataweka? Lakini sasa zimewekwa hela za Kitanzania. Nikaanza kuwaza, hebu ngoja niende kwenye tawi husika la benki. Nikaenda. Nilipofika pale nikaonyesha ile message. Wakaniambia, hii hela imewekwa kwenye akaunti yako. Nikasema hebu niangalizie ni nani aliyeiweka. Hapo sasa mimi naoga. Unaweza ukachukua hela ukapigwa pingu. Unaona? Wakaambia, hii hela inaonekana imewekwa na benki. Sasa benki inaniwekeaje hela mimi? Benki inaniwekeaje hela mimi? Basi wakaniambia, hebu nenda kwa mtu mmoja hapo ukamwone meneja wa tawi. Nikaenda, nikamuonyesha. Akaniuliza, kwani kuna mtu yeyote ambaye ulikuwa unatarajia atakuwekea hela? Nikasema nikisema ndio, maana ataniruhusu nichukue hela. Nikasema hapana. Nikasema acha tu niwe mwaminifu. Pamoja kwamba ana shida, lakini acha tu niwe mwaminifu nisije nikaingia kwenye matata. Nikamwambia mimi sijaongea na mtu yoyote, lakini nimeona tu hela imeingia. Basi hii hela inaonekana imewekwa na benki. Wakaanza kupiga simu hapo, wakapiga simu huku Dar es Salaam, wakapiga simu makao makuu. Bwana, kuna mtu mmoja hapa anaitwa George Sukari bwana, kwenye akaunti hii na hii. Kuna hela imewekwa kwenye akaunti yake, lakini inaonekana yeye hana taarifa yoyote na hakuwa na mpango wote wa kuwekewa hela. Sasa anataka kujua hiyo hela aichukue aitumie au namna gani. Nikamwambia aisee, wewe bwana hakikisha vizuri nisije nikapigwa pingu hapo. Unaona? Wakaongea wakaongea wakaongea, akaniambia, bwana George, hii hela ni ya kwako. Ya kwangu kivipi? Hii hela bwana, tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2019 uliweka hela kupitia wakala. Sasa yule wakala akaiacha ina heli. Kwa hiyo wameendelea kuishikilia, wameifuatilia, wameona kwamba ilikuwa haijaingizwa kwenye system.
Ndio imeingizwa kwenye system leo miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo kachukua hela yako bwana. Huwezi amini. Yaani kidogo nianze kukimbia. Yaani unaweza kutoka pale unachomoka unakimbia. Sema Mungu amejibu. Mungu amejibu. Haleluya. Kwa hiyo nikaenda pale kwenye counter kwa cashier, nikamwambia nataka kuchukua hii hela. Akasema, lakini akaunti yako inaonekana kama imekuwa dormant. Inabidi tu activate upya. Yaani tu renew upya. Lakini pia kadi yako ime expire, labda ufanye mpango wa kutengeneza kadi nyingine. Sasa itachukua muda gani? Dakika 10 15 kwa hapa umetengeneza. Nikafanya process na nini, nikavuta hela, mambo yakawa sawa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akawa amefanya zaidi ya nilivyoomba na zaidi nilivyokuwa nawaza. Haleluya. Ninakutia moyo mtu wa Mungu. Wewe unapita kwenye changamoto, Mungu atafanya makubwa. Haleluya. Mungu atafanya makubwa. Mungu huyu tunayemwomba ni Mungu wa ajabu, ni Mungu wa miujiza. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atafanya. Usikate tamaa. Biblia inasema kwamba inapasa kumwomba Mungu siku zote. Ombeni bila kukoma. Kama Mungu amesema niite nami nitakuitikia na nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mimi Mungu alinionyesha magumu na makubwa ambayo mimi sikuyajua. Nikatoka pale napiga mluzi tu, break ya kwanza kwenye chakula, wali, kuku, soda, kujipongeza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimetoka pale nakutana na mtumishi mmoja wa Mungu. Mtumishi wa Mungu yule naye ndo kapigika kweli. Ananiambia, mtumishi, yaani hapa nilipo leo tumelala njaa. He? Kweli wewe? Basi usijali mtumishi. Nikavuta 15,000 nikamjaza pale. Haleluya. Maandiko yanasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo kile kile kilichoshindiliwa na kujaa. Haleluya. Kwa naye nikambariki kwa jinsi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapoambiwa kutolea wahitaji, unajua kuna baraka katika kutolea wahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna baraka za ajabu. Wewe fanya tu utaona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wetu huyu ni Mungu wa ajabu mno. Ni Mungu wa ajabu mno. Anafanya mambo makubwa kuliko tunayowaza au tunayoyaomba. Ili mradi tu uwe mwaminifu kwake. Mimi nakwambia unapokuwa unamkumbusha Mungu katika yale pia mambo ambayo Mungu umemtendea, Mungu atafanya. Si amesema nikumbushe tuhojiane. Eleza mambo yako ukapata kupewa haki yako yote. Tatizo sasa watu wa Mungu hawamkumbushi Mungu. Wewe hata unapomtolea Mungu au kutenda mema haumkumbushi Mungu. Mkumbushe Mungu kwa kila ambacho unamtendea. Sadaka unazotoa mkumbushe Mungu unapokuwa kwenye maombi. Si amesema azikumbuke sadaka zako zote. Atazikumbusha kaje sadaka usipomkumbusha? Naye amekwambia katika neno lake, anaangalia neno lake ili apate kufanya nini? Kulitimiza. Unapomtolea Mungu, mbane Mungu, kumbuka nilikufanyia hivi na hivi na hivi. Kumbuka zile bati, kumbuka zile nondo, kumbuka, kumbuka, mwambie kumbuka. Sasa na wewe sasa uwe mtoaji ili uwe unamkumbusha Mungu. Sasa kama huna ambacho umetoa utamkumbushaje Mungu? Kornelio sadaka zake zilifanya nini? Zilikumbukwa kwa sababu alikuwa mtoaji. Sasa alipokuwa akimwomba Mungu daima, Biblia inasema kwamba Mungu akafanya nini? Akamkumbuka. Kwa hiyo sadaka ni benki yako, umeweka kwenye hazina. Unapopiga magoti kumwambia Mungu, anaona kwenye kapu lako kule kuna kitu. Sasa hiyo hiyo hazina yako iliyoko huku juu, Mungu anaweza kuwa anagusa watu huku duniani wanakuletea fedha. Si kama unielewa watu wa Mungu. Nakwambia hivi, fedha hufuata wenzake. Fedha haiendi mahala ambapo hapana fedha. Si umeweka akiba kule? Sasa kule kukavu. Sasa fedha itakujaje kwako? Unajua fedha ni roho. Fedha ni roho. Hivi wangapi wamekaa kijijini wanakolima mpunga? Kwa mfano kama sisi kule Usukumani, Yaani kuna mitego fulani hivi, sisi tunaita migono, sijui sehemu nyingine wanahitaji. Yaani ukitaka kutega wale ndege, ile migono ile, kuna sehemu imetengenezwa, akiingia mle ndege unakuwa umeweka chambo mpunga mle ndani, anaanza kudonoa ule mpunga, hawezi kutoka. Kwa hiyo tunaweka chambo ndege kama wawili au watatu. Sasa ndege wengine ukitaka kuwanasa sasa, wanapopita kule angani wanaona kuna ndege wenzao, anajua kumbe kuna wenzetu hapa, ngoja tuingie. Na fedha huwa ni hivyo hivyo. Kama fedha haioni wenzake, haiji kwako. Aliye nacho ataongezewa, asiye nacho atanyang'anywa hata kile ambacho kidogo alicho nacho. Haleluya! Atukuze Mungu wetu aweze kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Mungu anafanya mambo makubwa ya ajabu. Mimi Mungu alinitendea. Sio hilo tu, Mungu mimi amenitendea mambo mengi makubwa. Haleluya. Na sijakata tamaa. Haijalishi wakati mwingine naingia kwenye wakati mgumu, lakini sikati tamaa. Najua Mungu atafanya tu. Kwa sababu Mungu anasema hawahi wala hachelewi. Kwa hiyo usimlazimishe Mungu, kila jambo na nini na wakati wake. Kuna wakati niliwashuhudia hapa ushuhuda mmoja, nadhani tulipokuwa kule. Dada mmoja alikuwa akisoma chuoni. Huyu dada alikuwa kwenye imani nyingine tofauti, alikuwa ni Muislamu. Sasa alipofika kule chuoni akashuhudiwa, akampokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yaani wokovu sasa ukawa umepamba moto. Aliporudi likizo akashuhudia pale nyumbani, lakini sasa wote walikuwa ni dini ile. Baba yake akamkataa, akamfukuza kabisa, akasema mimi hata karo sikulipii. Alipomfukuza akaenda kwa mjomba wake. Baba aliposikia ameenda kwa mjomba wake na kule akapeleka taarifa, mkiendelea kuishi naye mimi na nyie hatuna mahusiano. Wakamfukuza. Akaenda kwa shangazi yake akafukuzwa. Sasa akawa ni mtu huyo huyo, sasa anaenda kwa wapendwa. Wakati wa kufungua chuo aliporudi, akarudi chuoni, lakini akarudi hana nini? Hana school fees, hana hela ya kulipia. Unaona? Ameendelea kukaa pale shule, walimu wanamuuliza, sasa wewe mbona hujaja na karo? Akasema baba yangu atanilipia tu, baba yangu atanilipia. Kumbe anasema baba yake yule wa juu, huku alishamkataa wote. Amebeba ile imani sasa. Si amesoma ahadi za Mungu? Kama Mungu umesema wote ambao walikupokea uliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na hao ndio waliaminiwa jina lake. Mimi nimeliamini jina lako na mimi nimefanyika kuwa mtoto wako. Kama mimi ni mtoto wako, fedha na dhahabu ni mali yako, kwa nini usinilipie? Anajenga imani kwa maandiko. Hivi vitu vyote, nchi na vyote vijazavyo, ni mali ya kwako. Akaendelea kumwita Mungu. Mungu umesema niite, nami nitakuitikia. Na wewe najua unasikia sikio lako si zito. Akaendelea kumbana Mungu katika maandiko. Fanya njia basi Mungu mahala pasipo njia. Lakini ikafika mahala ikashindikana. Unaona, wakawa wamempa muda. Tunakupa muda wa mwezi mmoja, kama usipokamilisha nyumbani. Hana pa kwenda, ndugu zake wote wamemkataa. Anaenda wapi? Anajaribu kuongea hata na wapendwa. Unajua wewe unafika mahali Mungu akitaka kufanya jambo fulani anafunga njia hata kwa wapendwa, mpaka unaweza kukwazika. Sema kama nimeokoka nimekuja huku kuna nini? Hata hawanisaidii. Kumbe Mungu kuna jambo anataka kukomaze kwenye imani yako. Kwa hiyo usimwangalie mwanadamu, muangalie Mungu. Maana amesema amelaaniwa mtegemea nani? Mwanadamu. Wewe unamtegemea Mungu, umebarikiwa. Binti akashikilia usukani sasa, akamwangalia Mungu. Unajua alichokifanya? Alifanya kitu kimoja cha ajabu. Unajua kuna kufika mahali mpaka unachanganyikiwa. Kama Mungu wewe una uwezo. Akachukua jukumu la kuandika barua. Kipindi hicho cha nyuma tulikuwa tunawasiliana kwa njia ya barua. Unapeleka posta, barua inakaa labda mwezi mmoja ndio inarudisha majibu. Sasa yeye barua aliyoiandika alikuwa anaiandika kwenda mbinguni. Ni ushuhuda wa ajabu kidogo. Alipomaliza kuandika mahitaji yake na ahadi zake ameziandika mle. Mungu, kama utaniacha nifukuzwe shule, basi wewe ni mwongo. Uliposema kwamba Yesu mwanadamu useme uongo, basi wewe utakuwa ni mwongo. Akafunika bahasha, akaandika juu, akaandika Bwana Yesu Sanduku la posta moja, njia ya uzima, akaitia kwenye sanduku la barua. Sasa hiyo barua inaenda wapi? Sawa. Yule baba kumbe alikuwa ni posta master kwenye ile posta ambapo walikuwa wanachambua zile barua. Sasa wakati wanajadiliana na kuanza kuangua vicheko wale wafanya kazi, baadaye akasema hiyo barua hebu ileteni hapa. Akaifungua, ndio akasoma yale mahitaji ya yule binti na lawama na jinsi anavyomlalamikia Mungu. Akasema nitajidhibitisha nione kama kweli huyu binti yuko hapo. Kama kweli basi mimi nitakuwa tayari kumlipia. Haleluya. Basi akamweleza kilichotokea. Ndio maana nimekuja. Ni kweli huna karo, mimi nilibadilisha dini, nilikuwa hivi na hivi. Hebu twende basi ofisini. Wakaenda ofisini. Baada ya kufika ofisini akaongea na walimu, akamwambia basi kuanzia leo huyu binti mimi nitamlipia mpaka anamaliza chuo. Haleluya. Haleluya. Unaona Mungu alivyo ajabu. Mungu ni wa ajabu. Anafanya njia mahala pasipo njia. Haleluya. Ushuhuda umetutia moyo. Ila sasa nawe usije ukaandika barua kama hiyo. Kila mtu anatembea na ufunuo wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Nataka kukuambia kwamba hayo maombi ambayo umeomba katika nafasi ya Roho Mtakatifu, nilikwambia hivi, Mungu anahitimisha tu katika neno la leo. Haleluya. Mungu anakwenda kufanya. Mungu anakwenda kukutendea mambo makubwa na utakwenda kushuhudia. Amini tu, lakini zaidi jikite kwenye kusoma maandiko, ujaze maneno ya Mungu ndani yako ili ujue jinsi gani ya kuweza kumbana Mungu na kumwendea kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi Mungu alinitendea mambo makubwa ya ajabu. Ninaamini kupitia shuhuda hizi mbili utakuwa umetiwa moyo. Ninaamini kwamba utakuwa umeongezeka kwa kiwango fulani katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa anabarikiwa sana na wimbo mmoja aliimba dada mmoja anaitwa Margaret James. Nilikuwa namuuliza hapa Francis kama na wimbo ule, lakini amesema kwamba hana. Haleluya. Ule wimbo mimi siku Mungu amenitendea kuhusiana na ushuhuda wa pale benki. Nilitoka pale sasa napiga mluzi na uimba ule wimbo. Haleluya. Unaimba hivi: unaweza kufanya, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya nilio. Kwa wanaojua kuimba vizuri, tuimbe huu wimbo ili kumpa Mungu wetu utukufu, kwa sababu anaweza kufanya mambo makubwa ya ajabu kuliko tunayawaza au tunayaomba. Wakati tunaimba huu wimbo, wewe ambaye unajua unahitaji ambalo Mungu unataka kufanyia mambo makubwa, utakuwa unapita hapa mbele, baadaye mchungaji atakuwekea mkono hapa ili Mungu akakutendea hayo mambo makubwa ambayo yanazidi akili yako, yanazidi hitaji lako. Imefika mahala akili yako imefika mwisho, imefika mahala umekata tamaa, lakini nataka kukwambia ya kwamba Mungu huyu hakuna jambo gumu asiloliweza. Karibuni waimbaji. Unaweza kufanya mambo makubwa. Haleluya. Yes Lord.
Unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa
Haleluya.
Kwako Jehova unaweza. Wazee wa kanisa injilisti nipo Rabasaka. Weka mikono juu ya watu hawa, wanayo mambo mazito. Ni Jehova peke yake ndiye anayeweza, ni Yesu peke yake tunanena habari zake, yuko hapa. Usiangalie ukubwa wa tatizo, angalia uweza wa huyu Jehova tunayemhubiri, asiye na upendeleo, aliyemsaidia yule dada tuliyesikia ushuhuda wake, aliyekuwa amekata tamaa, Mungu akamtokea. Ndiye yule ambaye yupo hapa mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo. Oh, Yesu, kuna mlima hapa Yesu, kuna mlima upo hapa, upo hapa, upo hapa Yesu. Yesu sema upendeleo kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu, ewe mlima, ewe tatizo, ewe neno gumu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uwe tambarare, ewe mlima, kwa jina la Yesu, hama tatizo, hama neno gumu, hama katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe neno gumu, ewe neno gumu uliyeshindikana kwa mikono ya wanadamu, kwa jina la Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu,
ewe mlima, ewe neno gumu,
kwa jina la Yesu natabiri muujiza, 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 muujiza.
Ramasaka Ribabesh,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu akutokee, akutokee, akutokee. Pokea muujiza wako
kwa jina la Yesu Kristo, amen.
katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, upokee muujiza. Ee Yesu,
Kuna mlima hapa,
katika jina la Yesu, ewe mlima uwe tambarare kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu Kristo, ewe mlima mkubwa uwe tambarare tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa ukawe tambarare katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Riko la Masaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nasema na wewe mlima, nasema na wewe mlima, wewe mlima, mamlaka giza, mamlaka giza, mamlaka giza, mamlaka giza, ni nani wewe? Ni nani wewe pepo? Ni nani wewe giza? Ni nani wewe giza? Haya, haya ni saa ya kuondoka, ni saa ya kuondoka. Haya, ondoka mlima, haya, ondoka, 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 ondoka tatizo, ondoka, ondoka pepo, ondoka, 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 ni saa ya kuondoka. Ewe mlima, ewe mlima, natangaza tambarare, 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 kwa jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kila mlima, kila milima ninavishusha, nashusha mlima, nashusha mlima, nashusha tatizo kwa jina la Yesu.
Tatizo, haya achia, haya achia, haya achia, haya achia, haya achia, kwa jina la Yesu.
Kila mlima, kila kilima vimeshushwa. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kila mlima katika jina, pokea, pokea muujiza wako, pokea haja yako, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Neno lilokuwa gumu liwe jepesi. Rama kila roho zilizokushikilia, kila roho zilizokukamata, ninafungua sasa, ninafungua sasa kwa jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu.
Wewe pepo, wewe giza,
Wewe giza, wewe giza, kuna roho hapa, kuna roho hapa, roho nzito, kuna roho iko hapa, kuna roho iko hapa, kuna mauti iko hapa, kuna pepo iko hapa, kuna pepo iko hapa. Wewe pepo, wewe pepo unaonekana, wewe pepo, achia, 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 wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, ondoka, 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 achia maisha yake, achia, achia maisha yake, achia, achia maisha yake, achia. Nafungua vifungo, nafungua vifungo, achia, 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 achia. Kuna giza liko hapa, iko mamlaka ya giza hapa, iko mamlaka ya giza, iko mamlaka ya giza, iko mamlaka ya giza, iko mamlaka ya giza. Ewe giza, ondoka
kwa jina la Yesu Kristo umewekwa huru.
katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, itika, itika pepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, ondoka, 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 achia, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, kimbia, yanduka, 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 achia, achia kitovu, achia, achia kitovu, achia, achia kitovu. Kuna pepo hapa, kuna pepo kwenye tumbo, kuna roho ipo kwenye tumbo. Ewe roho, ewe roho, ewe roho, ewe roho, ewe roho, ewe roho, ewe roho ya uharibifu, ewe roho. Haya, hama, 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 funga milango, funga milango, funga, funga, funga milango, nenda, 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 aga, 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 kwaheri, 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 achia, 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 aga, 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 kwenda, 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 kwa jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu, kila mlima unaouona, ilo jiwe unaloliona, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ewe neno gumu,
Ewe jambo gumu hapa, hakuna neno gumu la kumshinda Yesu, hakuna neno gumu hapa, hakuna neno gumu hapa. Ninatangaza muujiza hapa, ninatangaza muujiza, ninatangaza muujiza. Kila roho iliyo roho iliyokukamata wewe, roho mwachie, wewe roho, wewe roho, wewe roho, wewe roho, achia
kwa jina la Yesu Kristo.
Vita hii ni ya Bwana. Vita hii ni ya Bwana. Uliingiaje hapa? Uliingiaje hapa? Wewe pepo uliingiaje hapa? Uliingiaje hapa? Sikia. Uliingiaje hapa? Haya, nakuamuru sasa. Nakuamuru sasa. Ninakuamuru sasa. Ondoka mara moja. Ondoka mara moja. Ondoka mara moja. Ondoka. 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 Ondoka wewe pepo. Wewe pepo uliyetumwa. Wewe jini. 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 Haya, haya, haya. Haya, kwa heri. Haya, kwa heri. Fyatuka. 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 Achia, achia, achia. Achia, achia. Nenda, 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 nenda. Nenda, unapigwa, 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 unapigwa. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Ninafungua alipofungwa. Mahali alipofungwa ninapofungua. Mahali alipofungwa napafungua. Mahali alipofungwa napafungua. Ninapafungua, ninafungua, ninafungua, ninafungua katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hakuna neno gumu hapa. Kwa jina la Yesu Kristo. Mamlaka ya giza, mamlaka ya giza, una makao hapa, una nafasi hapa, una nafasi hapa. Beba kila kitu chako, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia, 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 achia. Liko jambo jipya, liko jambo jipya linatendeka hapa, liko jambo jipya linatendeka hapa. Aya, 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 fyatuka, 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 fyatuka mara moja. Wewe chini, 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 kwa heri, wewe chini, kwa heri. Imetosha, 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 imetosha. Nasema imetosha. Kwa jina la Yesu Kristo amewekwa huru, amewekwa huru. Mahali alipofungwa napafungua, alipofungwa nakata vifungo, ninakata vifungo, nakata vifungo, nakata vifungo, nakata vifungo, nakata vifungo, navuta maagano, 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 maagano yanavunjika, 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 yanavunjika. Kila mahusiano uliokuwa nayo na dada huyu, ninavunja mahusiano yote, navunja agano, navunja patano, ninavunja patano, navunja patano ulilopatana naye, navunja patano, navunja patano kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo nimevunja agano. Aya, aya, achia, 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 aya, achia, aya, achia, aya, achia sasa, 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 achia kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu. Ni agizo, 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 achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu simama.
Niombe na kidato cha nne